La KICC. Tukisonga mbele katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, China imetoa wito kwa kuwepo kwa ushirikiano wa karibu baina yake na Ujerumani. Tazama mtazamaji.
Waziri Mkuu wa China Bwana Li Qiang baada ya kukutana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema China inapenda kushirikiana na Ujerumani katika kufanya juhudi za kuongeza kiwango cha uhusiano kati ya China na Ujerumani ili kuleta maendeleo zaidi ya nchi mbili pamoja na kuongeza chachu na utulivu duniani. Li alisema wakati Scholz alifanya ziara nchini China mwezi Novemba mwaka jana, Rais Xi Jinping wa China alifanya naye mazungumzo ya kina na kutoa mwelekeo kwa maendeleo ya uhusiano kati ya China na Ujerumani katika siku za usoni. Li aliongeza kuwa zikiwa ni nchi zenye ushawishi, China na Ujerumani zinapaswa kushirikiana zaidi. Tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kibalozi kati ya nchi hizi mbili miaka 51 iliyopita, China na Ujerumani zimeendelea kuimarisha mawasiliano na ushirikiano chini ya moyo wa kuheshimiana na kunufaishana, kuanzisha uhusiano wa wenzi wa kimkakati wa pande zote na kuhimiza kwa pamoja maendeleo mazuri na ya utulivu ya uhusiano wa China na Umoja wa Ulaya. Pia alisema kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni moja ya wazo la mwongozo la ushirikiano kati ya China na Ujerumani katika siku za usoni. Scholz ameweka wazi kwamba nchi hizo mbili zina uhusiano wa karibu katika biashara na uwekezaji wa pande mbili na kuongeza kuwa Ujerumani haina nia ya kujitenga na China na kwamba Ujerumani iko tayari kuimarisha ushirikiano wa pande mbili ili kukuza maendeleo na ustawi wa dunia. Pande hizo mbili zilikubaliana kuwa ushirikiano baina ya nchi hizo mbili una msingi thabiti na wenye nguvu na kwamba ni kwa manufaa ya pande zote mbili kuimarisha ushirikiano katika ngazi ya juu kwa viwango vya juu na ubora wa juu pamoja na kudumisha utulivu wa uzalishaji na usambazaji wa kimataifa. Kansela Scholz amesema upande wa Ujerumani unapenda kudumisha mawasiliano ya karibu na China kuhusu masuala yote kati ya nchi hizo mbili na kushughulikia kwa pamoja changamoto za kimataifa kama vile mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula na mgogoro wa madeni. Kwa mujibu wa Michael Schumann, mwenyekiti wa bodi ya shirika la shirikisho la Ujerumani la maendeleo ya kibiashara ya ndani na biashara ya nje BWA, anasema kuna haja ya kutegemea zaidi uwezo wa kidiplomasia kushughulikia migogoro na kueleza matumaini yake kuwa China na Ujerumani zinaweza kuimarisha uhusiano wao kupitia ushirikiano unaolenga kufaidi pande zote mbili.
Risiken zu minimieren ist nicht falsch.
Siku zote tumekuwa na misimamo tofauti, lakini tumeelewa jinsi ya kutafuta njia za kuelewana kwa kauli moja licha ya tofauti hizi na kushughulikia hali kwa vitendo na heshima.
Das haben wir alle, glaube ich, durch das Zusammenbrechen der Lieferketten während der Pandemie schmerzlich gelernt. Und wir lernen es auch, und das ist der große Fluch unserer Zeit aktuell, Instrumentalisierung von wirtschaftlicher Kooperation.
Hakika hii imekuwa ni mfano wa kuigwa, na ningependa turudi kwenye mtazamo huu, na nategemea zaidi diplomasia, huku pia tukizingatia historia yetu ya muda mrefu ya kukamilishana.
Das Einsetzen von Wirtschaft als Waffe.
Na mtazamaji, mvua kubwa inayo